Wa channel yetu pendwa ya Al-Hidaya, tuko katika kijiji cha Seza Kofi katika kata hii ya Ndolwa, wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wa Tanga. Na leo hapa tumekutana na wanafunzi wakubwa wa Sheikh Hemed bin Zuberi ambaye kwamba ndiyo baba yangu mimi, na alhamdu, katika bahati ambayo tumebahatika ni kumpata mwanafunzi wake na mdogo wake mzee Sheikh Hassan, ambaye kwamba ni katika wanafunzi wa kwanza kabisa. Mzee, kwanza salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Mzee Sheikh Hassani, wewe ni mdogo wake na Sheikh Hemed bin Zuberi na mwanafunzi wake.
Naam,
Unaweza ukatuambia na kwa faida ya watazamaji kuhusiana na historia yake fupi, labda hebu tupe historia yake huyu shekhe.
naam. Historia ya shekhe huyu alikuwa aliingizwa shuleni Rundu kwa muda kidogo, akasema mimi shule sitaki, nataka nikasome Qur'ani.
Naam, naam, tayib. Naam, naam,
Kwa hiyo baba yake mzee wake akamchukua akampeleka kwa Konje.
naam.
Alipofika kule baadaye alipoangaliwa jina yake pale hayupo, akashtakiwa baba.
Mashallah, Allah, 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 mashallah.
Aliposhtakiwa akapelekwa wapi? Kwa Konje.
Naam.
Alipohojiwa akashindwa. Sasa hakimu akamwambia, faini yako wewe kalete mkia wa nyani.
Mashallah. Kwa hiyo hiyo ni serikali ya mkoloni.
Ndiyo.
Mashallah, tayib.
Kwa hiyo akarudi hapa akaupata ule mkia wa nyani.
Mashallah, tayib.
Mkia ule akampelekea hakimu, akamwambia mkia ni huu, maana muda huo mikia inauzwa.
Allah akbar.
Akamwambia kesi imekufa.
Mashallah.
Kwa hiyo Sheikh Hemedi akaendelea na masomo. Baadaye mjomba wake mwalimu wake akamtoa akampeleka wapi? Mkata.
Naam.
Akakaa karibu miaka 3 pale.
Naam.
Shekhe naye akamtoa pale akampeleka kwa Sheikh Abrahamani.
Mashallah. Allah, Allah, rahimahullah.
Kwa Sheikh Abrahamani aliishi kwa muda mrefu. Alipotiliwa Fatiha akarudi akapewa mke. Baadaye akapata hamu tena aendelee na masomo, akaenda Tanga kwa Shekhe Idiavanga.
Mashallah, Allah, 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 Allah.
Akasoma pale kwa Shekhe Idiavanga kama miaka 3, tukaondoka, akarudi huku.
Mashallah.
Kwa bahati nzuri Shekhe Bakari Muhina kesharudi chuoni, akamwambia mimi nataka nisome, akamwambia haya, akawa anaendelea kusoma. Hali ya shekhe hayo ndio ambayo ameyatenda, na kwa bahati nzuri alipata elimu yao kwa njia hiyo.
Mashallah. Mashallah. Amina sana.
Naam.
Asante. Labda hapa sasa nataka nifahamu, wakati ule nasikia kwamba alikwenda Pongwe.
Naam.
Pongwe alimfuata nani?
Naam. Pongwe kule alienda kwa mjomba wake.
Mashaallah, Allah, Allah, naam, tayib. Kwa hiyo baadaye ndio akasafiri kwenda Tanga.
Naam.
Asante. Labda watazamaji, kwa sababu tunao wanafunzi wake wakubwa, hususan mzee Sheikh Said Sefu Kitata. Mzee Sheikh Said Sefu Kitata, wewe umeishi na mzee yule na bila shaka umeona mengi, unaweza ukatueleza alau karama fupi ambazo umeziona kwa mzee yule?
Naam, karama mambo yako mengi, lakini sitaweza kuyataja yote, ila nitatoa tukio moja tu.
Naam. Mashaallah. Mashaallah.
Iko safari moja natoka Handeni wilayani kule, nipewa barua na Sheikh Abubakari Omar Mpina kwamba mpelekee Sheikh Zuberi.
Naam. Mashaallah. Mashaallah.
Basi nikampelekea, nikafika pale muda wa salati dhuhuri,
Mashaallah. Allah, Allah, tayib.
tumeshaswali pale na yuko mzee Sheikh Sefu Muhammedi, alafu yuko mzee Sheikh Lungo, alafu yuko bwana Salimu Kiwanda wanamuita kwa jina maarufu, na yeye mwenyewe.
Mashaallah. Allah. Kiwanda. Mashaallah. Allah, naam. Naam.
Basi nilipofika pale mkisha hodi pale, sijakaa chini, naambiwa, wanaambia wale wenzako pale, sijimkwambieni kwamba Saidi nimemuona hapa anakuja, wakati ndaswali na mswala huyo leo.
Mashaallah. Allah, Allah. Mashaallah. Allah, Allah.
Sasa watu wote wakawa wananiangalia kutoka kichwani hadi miguuni, huyu mtu kaonekana, tumeambiwa sasa hivi kweli katokea.
Allah, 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 Allah.
Basi hilo niishie hapo, si hayo mengi tuyaache.
Asante, asante, asante. Bila shaka tumefaidi kutoka kwa mzee Sheikh Saidi kwa namna alivyoamiliana na shekhe huyu. Labda tuende kwa Sheikh Rajab. Rajab Sefu ni katika wanafunzi wa mzee Sheikh Hemed bin Zuberi, na yeye amemhitimisha Amekuwa tunasema ndio mziwanda katika wanafunzi. Sheikh Rajabu, una lolote la kutueleza na kueleza watazamaji kuhusiana na karama mbalimbali ambazo umeziona kwa mzee yule Sheikh?
Naam, ninazo haja nayo maneno ya kuzungumza kutokana na karama ambazo nimeziona kwa Sheikh Hemedi.
Amin. Mashaallah, Allah, Allah, Allah. Mashaallah, Allah, Allah.
Cha kwanza kabisa ni uchamungu. Nimekaa muda mrefu kwake, sijaona akamwasi Allah hata siku moja.
Naam.
Hili ni jambo la kwanza ambalo nimeliona kwa shekhe, yeye ni mwadilifu wa kutosha.
Allah, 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 Allah. Tayib, tayib. Mashaallah.
Pia siku moja katika masala ya uchamungu wake tulinyang'anywa shamba na kijiji, shamba la kijiji, lakini mimi akaniondoa hofu kwamba siwe na shaka, hii ni haki yetu, tutazungumza na Allah, shamba litakuwa kwenye miliki yetu.
Mm. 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 Mashaallah. Mm. Eh, eh. Mm. Mashaallah. Allah, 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 Allah.
Kweli Mwenyezi Mungu akajalia
Naam.
tukapata shamba kama ilivyo.
Allah, Allah.
Kwa hiyo ni moja.
Hebu ngoja kidogo. Kwa hiyo serikali ilirudisha yenyewe, labda pengine wala serikali wameona kuna mwitu gani, wameona mpaka wakarudisha shamba lile kwenu.
Kwanza cha ajabu, shamba lile baada ya serikali kuwagawia wanakijiji, wanakijiji wakawa wanaanza kulima vipande vyetu, lakini yeye akawa anawanasihi kwamba katafuteni maeneo mengine, maana mtalima mtaniachia ucheu.
Mm. Mashallah. Mm. Naam. Mm. Wallah, mashallah.
Kweli yalidhihiri yale ambayo wameyazungumza shekhe, kweli shamba likawa kwenye miliki yetu.
Allah, Allah. Naam. Naam, naam, naam. Asante.
Hiki ni kitu cha ajabu ambacho mimi nimekithibitisha kukiona, na mengineyo ambayo mengi siwezi kuyataja, lakini shekhe ni mtu ambaye mambo yake ni ya karama.
Umekiona. Mm. Mm. Allah, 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 Allah. Mm. Mm. Allah. Ah, asante. Bila shaka nafikiri yako mengi, lakini bila shaka watazamaji wetu mtafaidi mambo mengi, tutaendelea. Lakini chini hapo kwenye video kuna mahali pameandikwa subscribe, mnaweza mkapagusa hapo, lakini kama kuna mahali pengine panaandikwa comment, mnaweza mkaandika ujumbe wote kuboresha haya ambayo kwamba tunaendelea nayo. Kwa machache hayo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.